On Friday last week, Deputy President Kithure Kindiki hosted a section of artists from Mount Kenya region in a move described as a show of support to the creative industry. However, the move did not settle well with former Deputy President Rigathi Gachagua, who accused the artists of betraying the region.
Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them.
Speaking in Mathioya, Murang'a County during an economic empowerment event earlier today, Kindiki stood firm. He vowed to continue supporting artists across the country, dismissing the backlash as divisive politics.
Kwanza hata hii Central waimbaji ni wengi. Mimi naenda kuita mkutano kubwa sasa, wacha ile 50 ya waimbaji 1000 wa hii Central. Alafu niite waimbaji kutoka Kenya 10,000.
Further, Kindiki vowed to push for reforms that will protect artists from exploitation, promising a new era where artists will benefit directly from their talent.
Wale wanakemea wanamuziki wetu wawe na heshima kidogo. Wawe na heshima, tuheshimiane. Hakuna mwanamuziki aliniomba hata shilingi moja. Lakini walikuwa wanalia machozi vile wameteseka, vile brokers wamewaibia jasho yao na talanta yao.
Kindiki also defended the empowerment initiative, which has come under fire from the opposition, which argued it's a veiled political campaign strategy.
Na watu wengine mkono gamu apeani, na akiona ule anapeana yake kidogo anaanza kusema ati ni kwa sababu ako na pesa. Wakwende wakiendanga.
Other Kenya Kwanza allies rallied behind Kindiki, criticizing Gachagua's comments as divisive, insisting the program is purely focused on uplifting communities and driving grassroots development.
Tuwekwe pesa mfukoni, maziwa bei ipande, kahawa bei, majani chai bei, makadamia bei. Sisi hatutaki siasa ya matusi na siasa haijafika.
Tukiwa nje tutajitetea tukiwa wapi, si ndio? Kwa hivyo si tuko tayari kushikilia serikali na kusimama na nyinyi. Mimi nimepewa kazi ya kutetea Mau Mau na ndio sijawahi nyamaza. Kazi yangu ni Mau Mau, Kairo, ikuje Wanjelele, iende mpaka huko Kerure, iende mpaka huko Ichiche.
Earlier in the day also, the DP toured the ongoing construction of 750-kilometer Isiolo-Mandera Highway, which is the longest road project in Kenya's history. Edwin Mbugua, K24.